Ingia katika lile lango kubwa kushoto, naye anakaa kitambo kidogo kushoto. Tumetoka msikitini pamoja, tukaja mpaka nyumbani kwake, kisha tukaandaliwa chakula, alikaribisha, maana yeye ndio mwenye nyumba. Bwana, usitoke, usiondoke bwana, tule. Kaa, nataka kuwa nyumbani kwangu bwana. Hapana shekhe, tule bwana, bora kile ulichokukuta bwana. Nenda nyumbani ukikukuta kumetokea majambo. Alikuwa ni mchekeshaji kidogo, akacheka sana, mimi nikacheka, tukakaa tukala pamoja. Thumma akatokea mtu mgeni akaja kubisha hodi, akaribishwa, akakaa, lakini yeye alikataa kula. Sasa sisi kama watu wawili na huko inakuwa taabu kidogo, kwa sababu kawaida ukila alafu kuna mtu mwingine hali anakutazama, unahisi labda anaangalia namna unavyotafuna, au unahisi namna unavyochukua chakula labda ni kingi kwenye kiganja. Ikawa kama hatuna raha baina ya profesa na mimi. Mimi ni mwalimu nasomesha msikiti wa Mtambani, na yeye alikuwa na kipindi cha mawaidha. Kwa hiyo baada ya darasa langu yeye alitoa mawaidha, kisha tukaondoka pamoja. Basi baadaye tukaa tumekula tumemaliza, akaondoka yule mtu baada ya kuzungumza naye maneno machache, kisha akaja akacheka sana, akasema, "Shekhe, wewe kuna kitu gani umekiona?" Kuna mambo mengi, lakini pitie Fatiha tuombe dua tuachane. Sema hapana shekhe, unamjua yule kuku? Kaambia sana. Unamwonaje kuku anapodonoa chakula? Wakati anakula anafanyaje? Baba akishadonoa chakula anakimbia, hakubali kula mbele mbele pale, akishadonoa anakimbia. Na wewe unamfasiri vipi? Kwamba mimi namfasiri kama mchoyo hivi, inaonekana kama kuku mchoyo hivi, akishadonoa chakula anakimbia mahala fulani kwenda kula peke yake, asije akawajiwa na wenzake. Basi hiyo ni tafsiri pia, lakini na tafsiri nyingine. Kaambia niletee. Akasema mimi tafsiri yangu ni kwamba yule kuku anapotolewa chakula kisha akaenda kando, hataki kutazamwa wakati wa kula. Ndio maana unaona sisi tumekula kwa wasiwasi, yule bwana alikuwa anatuangalia sana hapa mpaka sasa hivi sijashiba sawa sawa, kwa sababu tukacheka tukachana. Hizi habari za Sheikh Profesa Sheikh Juma Mikidadi, alikuwa ni mtu mcheshi, msemaji mzuri, mtu wa mawaidha, akitoa mawaidha ni muwaidhi mzuri. Kwa kweli tunaweza tukasema tumefiwa sote, pamoja na kuwapa pole